Kuhudhuria kwenu ni uthibitisho kwamba sekta ya fedha hususan masoko ya mitaji ina wadau wengi wanaounga mkono jitihada za serikali katika kutekeleza mikakati mbalimbali ya kisera, kisheria na kiutendaji yenye lengo la kuendeleza na kukuza uwekezaji kupitia masoko ya mitaji na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla hapa nchini kwetu. Ninayo furaha kubwa kushuhudia uzinduzi wa shindano hili kuhusu masoko ya mitaji kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, ambapo Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, yani CMSA, imepanga kuwafikia washiriki wapatao 18,000. Hii ni nyongeza ikilinganishwa na washiriki 16,221 walioshiriki kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa fedha wa 2021. Hatua hii ni muhimu kwani inatarajiwa kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu fursa zinazopatikana katika masoko ya mitaji. Aidha, shindano hili ni sehemu ya utekelezaji wa mpango jumuishi wa huduma za fedha, yani National Financial Inclusion Framework, yenye lengo la kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye sekta rasmi ya fedha. Vile vile, shindano hili ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya fedha ya sekta ya fedha nchini, yani Financial Sector Development Master Plan, inayotekelezwa kuanzia mwaka wa 2019-20 hadi kufikia 2029-30. Lengo la mpango huu ni kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu.
Leo ilikuwa ni siku muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya fedha hapa nchini, ambapo tulikuwa na hafla ambayo ilijumuisha matukio makuu mawili. Kwanza tulikuwa tuna tukio la kutunuku vyeti, kwa maana ya kwamba tulikuwa na mahafali ya wahitimu wa kozi ambayo inawawezesha watendaji katika masoko ya mitaji kuweza kutoa huduma kimataifa. Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania inashirikiana na taasisi ya utoaji elimu ya masoko ya mitaji na uwekezaji duniani, yani Chartered Institute for Securities and Investment ya mjini London, Uingereza, ambapo tunashirikiana kuweza kutoa mafunzo kwa wahitimu ambao sasa baada ya kuhitimu wanaweza kuomba leseni na kuweza kutoa huduma ya uwekezaji si hapa Tanzania tu bali katika ukanda wa Afrika Mashariki, SADC pamoja na ulimwenguni kote. Kwa hiyo leo tulikuwa na wahitimu 80 ambao wameweza kufuzu, lakini vile vile tulikuwa na tukio ambao tulikuwa tunawatunukia wanafunzi kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ambao waliweza kuchukua nafasi za juu kwa kukuza uwekezaji wao kwa asilimia zaidi ya 300. Kila mwaka mamlaka inaendesha shindano ambalo linawezesha kuwajengea uwezo vijana wetu katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Tanzania bara na visiwani, ili kuweza kuitumia elimu yao ya nadharia walioipata vyuoni kuweza kuitumia katika uwekezaji. Kwa hiyo tumepata vijana ambao wameweza kukuza uwekezaji wao kutoka shilingi milioni 10 kwenda kufikia zaidi ya milioni 30 kwa pesa ambazo walikuwa wamepewa na kuweza kuwekeza katika hisa za kampuni mbalimbali na hati fungani za serikali zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo lengo na dhumuni ya kuwajengea uwezo vijana hawa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wawekezaji makini, tunakuwa na vile vile watu ambao ni wataalamu na uweledi wa kuweza kuwekeza katika bidhaa ambazo zinachochea maendeleo ya uchumi. Kama mnavyoelewa, sasa hivi Tanzania tunatekeleza sera ya uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya watu, na sera hii inahitaji kuwa na rasilimali fedha. Sasa rasilimali fedha zinapatikana kwa kuuza hisa, hati fungani za kampuni, lakini vile vile hati fungani za serikali. Na ili uweze kupata rasilimali fedha hizi unahitaji wawekezaji.
Kwa hiyo katika hawa vijana ambao waliweza kuwekeza katika makampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na benki ya CRDB, benki ya NMB pamoja na soko la hisa la Dar es Salaam lenyewe. Kwa hiyo wameweza kukuza uwekezaji wao kwa zaidi ya 300%.
Kutokana na hii challenge imenisaidia kuweza kujifunza kuhusu elimu ya fedha. Imenisaidia nimeweza kuwekeza katika kampuni zilizoorodheshwa katika masoko ya hisa, baadhi ya kampuni kulingana na mtaji niliopewa ambao umekuwa kwa 300%. Elimu ya fedha ni muhimu kwa sisi vijana, kwani vijana tunahitaji fedha ili tufikishe ndoto zetu. Kwa hiyo elimu ya fedha ikitolewa katika ngazi ya elimu ya chini ni vizuri zaidi, ili kadri tunavyokuwa tunakuwa na msingi mzuri kuhusu elimu ya fedha. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu, kwa wanafunzi mlioko vyuo kwamba muonapo challenge hii msisite kujiunga, kwani ina faida kwamba licha ya kupata mtaji bali inakujenga kuwa na uwezo wa kujifunza namna ya kutengeneza fedha kupitia masoko ya hisa.
Kwa kweli kupitia hii kozi tumejifunza mambo mengi sana, ambapo mimi kama binafsi pia nadhani nitatakiwa niwe kipaumbele katika kuielimisha pia jamii kuhusiana na masuala na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika soko la hisa kwa ujumla. Na vitu hapa ambavyo tunaweza tukawa tunavizungumzia ni kuwa encourage vijana wenzangu kuhakikisha kwamba tunakuwa tunawekeza katika fursa mbalimbali, kwa mfano katika masuala ya hisa, bondi za serikali pamoja na mifuko ya kijamii UTT. Hizi ni fursa zote ambazo tumepata kujifunza kupitia katika hii kozi. Kwa hiyo tukiwa kama vijana ni kwamba swala la investment inatakiwa tuliweke mbele kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwa binafsi pamoja na taifa lote kwa ujumla.